Ah, Shem kama Shem. Mambo vipi?
Poa Shem, karibu.
Asante sana Shem. Vipi, Steve nimemkuta?
Yaani ametoka hapa sasa hivi, itakuwa mmepishana hapo nje.
Aisee, sasa nitampataje? Maana simu yake kila nikimpigia haipatikani.
Simu yake imezima chaji, maana huku kwetu hatuna umeme tangu asubuhi.
Da, ana bahati mbaya sana. Nilikuwa nimemletea ujumbe wake mzuri hapa.
Ni ujumbe gani huo?
Achana na huu ujumbe Shem, mambo mengine ni ya wanaume tu.
Lakini mimi si mke wake, kwani nikijua kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo, sema Steve anafaidi sana.
Anafaidi nini?
Si anakufaidi wewe? Yaani Shem wewe ni mzuri hatari. Kusema kweli Steve hakustahili kabisa kuwa na mtoto mkali kiasi hiki.
Alex, naomba tuheshimiane. Kwanza kuwa na mipaka na ndoa yangu.
Usiwe mkali Shem, mimi ni tajiri bwana, naweza nikakupa chochote unachohitaji. Hata ukitaka kunitoa kafara ili uwe na pesa, mimi nipo tayari, ili mradi unionjeshe kidogo tu.
Hivi Alex, umechanganyikiwa? Ina maana umesahau kuwa mimi ni mke wa rafiki yako?
Najua wewe ni mke wa rafiki yangu, lakini nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Tafadhali Shem, naomba unisaidie.
Tafadhali Alex, naomba tuheshimiane. Kwanza ondoka nyumbani kwangu na usije kuleta miguu yako tena hapa kama Steve hayupo.
Tulia basi Shem. Unaona hii pesa, yaani ukinionjesha tu inakuwa ya kwako.
Hivi unanichukuliaje Alex? Unadhani mimi ni malaya sana au? Hiyo dola 100 yako itanisaidia nini kwa mfano?
Sijasema kuwa wewe ni malaya, ila kumbuka hii dola 100 ni zaidi ya shilingi 250,000. Yaani ukiwa nayo hii itakusaidia kutatua shida zako ndogo ndogo.
Hebu funga huo mdomo wako na ujiheshimu.
Basi na kuongezea dola 100 nyingine ili jumla ziwe dola 200, na ninakuhakikishia itakuwa siri yetu sisi wawili.
Lakini Alex, si unajua mimi ni mke wa rafiki yako. Kama unataka labda unikisi tu alafu nipe hiyo dola 200.
Da, kwa kweli nitafurahi sana kukukisi kwa mara ya kwanza. Mimi niko tayari kwa hilo Shem.
Oh, Alex, kumbe umekuja. Nilikuwa nimepumzika kidogo. Nikamwambia mke wangu mtu yoyote atakayekuja kuniulizia amwambie nimetoka, ili nipate muda wa kutosha kupumzika.
Kaka, kumbe upo. Nilikuwa napita tu nikaona si vizuri kupita bila kusalimia. Hata hivyo acha niende.
Mimi nilijua umeniletea dola 200 zangu.
Ehe, bebi, hebu subiri kwanza. Umesema dola 200?
Ndiyo, nilimwazima Alex dola 200 zangu na leo ndio ilikuwa siku ya kuzirudisha.
Tayari nimeshampa mke wako.
Ulimpa anipe au ulimuhonga?
Hapana, sijamuhonga.
Hapana nini wewe? Unahisi mke wangu ni asali ambayo kila mtu akijisikia anaweza kulamba?
Sikuwa na nia hiyo ndugu yangu. Nadhani atakuwa amenielewa vibaya.
Alikuelewa vibaya wakati kila ulichokuwa unazungumza hapa nilikuwa nakusikia. Yaani unajiita rafiki yangu, kumbe wewe ndio unayenizunguka na kutaka kulala na mke wangu. Hata hivyo, hizi pesa ulizomuhonga mimi sizitambui. Deni langu liko pale pale.
Mona, si umpe mme wako pesa zake?
Tafadhali sana we baba. Hizi pesa umenipa kwa mapenzi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama mume wangu anakudai, nitafutie pesa zake umlipe.
Tafadhali rafiki yangu, naomba unisaidie.
Unataka nikusaidie nini?
Unajua mimi nauza simu mtandaoni, lakini wateja hawaniamini kwa sababu sina duka.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje?
Naomba niwe natumia duka lako kutangaza biashara yangu ili nipate wateja wengi.
Sawa, basi jirekodi, ngoja mimi niende chooni mara moja.
Hi guys, kama mnavyoniona nimeleta mzigo mpya. Hivyo anzeni kuwekeni oda zenu mapema kabla mzigo haujaisha.
Cha usiku, unafanya nini hapa?
Kama unavyoniona, hili ni moja kati ya maduka yangu ninayomiliki. Wewe si uliniacha ukidhani nitateseka? Ehe, umekuja kununua nini?
Karibu bosi.
Asante, yule mwindi alileta mzigo asubuhi.
Ndiyo bosi.
Malaika, kwani huyu ni nani?
Huyu ni bosi wangu, yeye ndo mmiliki wa hili duka.
Kwa kweli nimevutiwa sana na uzuri wako. Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi Masaki.
Wow, basi nitakuja kukutembelea kwako, maana hata mimi pia naishi Masaki.
Kwani wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara wa madini.
Nashukuru sana kukufahamu, basi tutawasiliana. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Poa.
Ukimaliza kuzibua vioo vyote, njoo ndani uchukue hela yako.
Sawa madam.
We cha usiku, utanipa lini kodi yangu?
We nawe usinisumbue, nitakulipa kodi yako wiki ijayo.
Cha usiku, hapa ndo Masaki uliponiambia unaishi?
Na wewe, hiyo ndio biashara ya madini ulioniambia unafanya?
Ehe, binti yangu, ulisema unataka kuzungumza na mimi?
Ndiyo baba.
Haya, niambie binti yangu, nakusikiliza.
Baba, unamfahamu Steve yule mtoto wa jirani yetu?
Ndiyo, namfahamu.
Mimi na Steve tunapendana na tunataka kuoana.
Tafuta tu mwanaume mwingine, huwezi kuolewa na Steve.
Kwa nini?
Steve ni mwanangu, kwa hiyo huwezi kuolewa na kaka yako Adamu.
Malaika binti yangu, mbona huna raha?
Mama, unamjua Steve yule mtoto wa jirani yetu?
Ndiyo namjua.
Anataka kunioa lakini baba akasema siwezi kuolewa naye.
Kwa nini?
Amesema yeye ni baba mzazi wa Steve.
Usihuzunike binti yangu, utaolewa na Steve.
Kivipi?
Ukweli ni kwamba yeye pia sio babako mzazi. Alex, umefuata nini hapa?
Nimekuja kukuona wewe mpenzi wangu, maana tangu juzi hupokei simu wala kujibu meseji zangu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Alex, mimi sio mpenzi wako tena, kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ambaye hawezi kunihudumia.
Tafadhali Mona, naomba usiniache.
Yaani juzi nimekuomba hela ya matumizi ukanitumia shilingi 5,000, alafu unataka nisikuache?
Kwa hiyo unamaanisha 5,000 haikutoshi?
Ndiyo, hainitoshi kwa sababu mimi ni msichana mrembo na ninahitaji matunzo. Hivyo niache nitafute mwanaume mwenye uwezo wa kunihudumia.
Sasa kuliko utafute mwanaume mwingine wa kukuhudumia, si bora utafute kazi ili uweze kujihudumia mwenyewe?
We cha usiku.
Kuna nini Malaika? Mbona unaita kwa sauti ya ukali hivyo?
Tafadhali cha usiku, naomba unirudishie hela yangu.
Unazungumzia hela gani? Mbona sikuelewi?
Jana ulivyokuja kwangu kunitembelea umeniibia 500,000 yangu pale sebleni.
Wewe una uhakika gani kuwa mimi ndio nimekuibia?
Nina uhakika wewe ndio umeniibia kwa sababu jana hakuna mgeni yoyote aliyeingia kwangu zaidi yako.
Yaani laiti kama ungejua tangu nifukuzwe kazi mwaka jana sijashika hata 100,000, wala usingesema nimekuibia hela yako.
Sasa kama wewe hujachukua ni nani atakuwa amechukua?
Mi sijui kwa kweli.
Mambo bebi.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unakumbuka kuwa mimi ni bebi wako?
Samahani bebi, jana simu yangu ilizima chaji, ila nashukuru nilipata ile 500,000 ulionitumia.